Kama ilivyo tofauti ya mteja na ndugu mteja, au kama ilivyo tofauti ya mwovu na yule mwovu, ndivyo pia ilivyo tofauti ya mtazamaji na mpenzi mtazamaji. Hizi ni salamu za upendo kwenda kwa wapenzi na wapenzi watazamaji wa huba lililoshamiri, wa huba lililo dhahiri. Hizi ni salamu kwa wenye wivu wanaowaonea donge. Hizi ni salamu kutoka kwa Mwalimu Amos Mwijonge. Nawaambia wawaache. Nasema nanyi wapendanao mlioamua kupendana kwa dhati, kuaminiana na kila mtu kumjali mwenzake, kuheshimiana na kuishi kama mtu na swaiba wake. Nasema waja wawaache, na tena wawaache na wafunge midomo yao. Walisema haiwezekani. Sasa kwa nini wawasumbue mnaoweza? Watulie tu ili wajue hawajui. Msisumbuke wala na mambo ya waja, sababu mmeshawajua. Mwanakuku lala kipanga yuwaja, kunja nne jilie vyako mwanakwetu, sababu mla chake hana sababu ya kujificha, na sababu ni chako, chako ni chako, hata waseme kibaya. Chako ni chako, chako kizuri, jilie vyako, na wao watakula wivu wao. Wawaache, wawaache na tena wakae kimya, wasubiri mambo yaharibike, waone kama itatokea. Mbegu inapojiotea huota bila kelele, ila mti utakapoanguka kwao itakuwa shangwe na vigelegele. Wanaamini penzi lenu ni penzi la mchongo, wamekaa mkao wa fisi kusubiri mkono. Wakiona haudondoki hawashindwi kurukia, sababu ni hulka ya doezi, halina kinyongo. Bibie elewa, kuolewa ni kupewa dhamana. Mke na mpenzi haviwezi kufanana, sababu wahenga walisema kama bado haijachinjwa haiwezi kuitwa nyama. Nenda taratibu, bwana umtunze kama keki, mheshimu na usitake kumzidi, sababu gari la kuvutwa haliovateki. Bwana, sina mengi na wewe, ila achana na yaliyopita. Mla mla leo sio mla jana. Mapenzi hayana makombo, yeyote kabla yako hana cha kujivunia, maana makasia ya mtumbwi hayaachi alama baharini, hata ipite meli ya tani 20. Jilie chako kipya kinyemi kwa raha zako, na kifanye kiwe kipya kwa matunzo siku zote. Na bwana, msikilize mwanamke anapokutazama, sio anapoongea. Mkifanana sana hamdumu, na mkitofautiana sana hamdumu pia. Wahenga walisema kukataa kujisaidia hakuzuii njaa kuuma. Matatizo tatueni kwa wakati bila kukumbuka ya nyuma, mtadumu na kuwaona wajukuu wa wajukuu pamoja. Wakisema na waseme, na kamwe msiwajibu. Endeleeni kushikiliana mikono. Jifunzeni kitu kwenye ukimya wa samaki ambaye huepuka matatizo kwa kufunga tu mdomo. Na mkimwomba Mungu awaepushe na maadui, mnaweza mkakosa marafiki. Kila siku muombeni awape hekima ya kuishi nao. Msiwaone wanacheka, moyoni wameyaweka, japo hawana la kuwafanya. Kisichoonekana kwa jicho kinaweza kuonekana kwa moyo. Pendaneni kwa mapenzi mengi mengi, mapenzi yasiyo na choyo. Kila la heri wanakwetu, wawaache na wafunge midomo yao.